Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Tumezoea kuona baadhi ya wasanii wakiwa wanatangaza collaboration zao ama kwenye interviews wakiwa wanaulizwa wanatamani kufanya collab na nani, wanasema wanatamani kufanya collab na nani, wanataja iwe ni ndani ya Tanzania ama nje. Sasa Rapper Stamina ni moja kati ya watu ambao walishai kusema kwamba anatamani sana kufanya kazi na Vanessa Mdee, V Money. Well, muda umepita kidogo, so raia huko mtaani wanauliza vipi hiyo collaboration imefanyika ama vipi? So AyoTV imebidi mtafute Rapper Stamina kumuuliza vipi collaboration imefikia wapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vitu ambavyo naviongea vinafanikiwa. Collab na Vanessa Mdee nishafanya.
Oho, kumbe collaboration ilikuwa ishafanyika. Na unafahamu kama ni nani ambaye alisababisha connection ya Vanessa Mdee na Rapper Stamina ilikuwaje? Ni nani ambaye alisaidia mpaka wakafanya hiyo collaboration? More details, msikilize Stamina ilikuwaje.
Kwa hiyo tunaangalia tu time ya kurelease. Unajua hivi vitu vinaenda na jinsi ulivyopangilia wewe, urelease ngoma gani kwa muda gani. Kwa hiyo muda ukifika muafaka, it means nitaiachia collab na Vanessa, lakini tayari tushafanya, na naweza nikatumia fursa hii kumshukuru Vanessa. Ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika. Tutoe Tanzania, ni moja kati ya wasanii wakubwa Afrika. Lakini ukiona mtu kama Vanessa anaweza kukubali kuja kufanya chochote kwenye nyimbo yako, it means ana recognize uwezo wako na anaheshimu. Kwa hiyo naweza nikamshukuru pia yeye kwa kuheshimu kipaji changu na kuweza kuparticipate katika nyimbo yangu. Swala la kurelease lini, hizi ni nyimbo ambazo tunazifanya ambazo mtu hujui unataka kurelease hii, unataka kurelease hii kutokana na vipindi. Kwa hiyo kipindi kikifika cha kurelease hiyo nyimbo nitarelease, lakini iko pale pale na lazima ni release. Kwa hiyo yani ndio maana nasema yani inategemea tu na kipindi na release kipindi gani, lakini lazima ni release. Yeah, imechukua muda mrefu, lakini pia naweza nikamshukuru Jux. Utanishangaa kwa nini Vanessa afu namshukuru Jux. Lakini Jux ndo alikuwa mwanzilishi wa hii project. Hii project niliwahi kufanyaga na Jux. Lakini nilimwambia Jux, hey, tumefanya mimi nyimbo mimi na wewe, alisema
Nifanye nachofanya bwana, mimi sizubae, uwezo nao. Alisema maneno yakisema wala mimi sishangae, niachane nayo. Alisema ubinadamu kazi, alisema niswe na haraka na maisha, nisichague kazi. Alisema nakumbuka ile.
ishaenda na watu wanaijua. Kwa hiyo this time nataka kufanya nyimbo na Vanessa. Sawa, eh? Lakini nataka katika nyimbo ambayo nafanya na Vanessa na wewe participate. Kwa hiyo akaniambia okay, mimi nitaparticipate kwenye utunzi wa chorus ya nyimbo. Hata siku ambayo na promise na kufanya nyimbo na Vanessa, alikuja na Jux Studio, na Jux ndo moja kati ya mtu ambaye alikuwa na coach vitu ambavyo alikuwa anaona vitu hapa kiko sawa hapa. Kwa hiyo wale couples nawashukuru sana. Naanza na Jux kwa sababu Jux yeye ndo alianza na hii origin ya hii version mpaka ikaja kwa Vanessa. Kwa hiyo nawashukuru wote pia.
Aha, kwa story nyingine na kali kama hizi basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Tupo na Periscope, jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.